Na mimi hapa niko na yangu. Hautaniambia sasa wewe uko tena huku, niko na zangu ziko kule vile. Donc inaweza kuwa mie silimaki lakini kakaangu iko nalima hapa. La anajua sema hii ni ya upeti. Anajua vile. Sasa mumawazo yangu najua kama kila mtu yuko na shamba yake. Mtu mzima huku kwetu. Sasa inafikia hana shamba. Yeye hana shamba. Maki bibi yako hana shamba. Au sijui kama mko mnaelewa nikisema mtu make mimi niko nakamata sasa vile famille.
Ndiyo, tunaelewa.
Ndio vile niko nakamata famille. Wewe deja uko famille, tasema aseme famille maana yake mzee mtoto wangu pale Chibu aseme ndio famille. Hapana, yeye ni famille na wewe vile deja uko na famille, mloko wako na famille. Sawa? Alors, kama bibi yako iko na shamba, haiko mpaka wewe ukwe membre na bibi yako naye bo, haiko mbaya. Lakini mnaweza kamata vile tu sawa vile famille hali. Metutandika jina yako tu au tutaandika hata bibi yako. Inawezekana. Lakini kwenye niko ni kusema kama mtu kama hana shamba na anajisikia kukua membre wa Agrihope, hatuwezi mkatala. Kama analeta ile mchango yake, paske nisema kama kuko makarte zitatoka za mambo ile makarte, analeta ile mchango wake ya dolari 10, hata ana shamba, basi tutatembea naye vile. Kuko mavantages zingine zenye anaweza kuwa ana nani. Tutakuwa na besoin ya chauffeur ya wenye atakuwa anatembeza ile mashine. Unaweza mashine watakuwa anatembeza kutoka Tanzania.
Hapana.
Eh? Watatembeza tracteur kwa mfano. Mnawaza atatoka Tanzania? Si